Kea pale sisi Mlima Kenya, sisi ni watoto ya Mau Mau, hatuuziwi uoga. Nyinyi mnauziwa uoga, mnauziwa uoga. Huyu mtu ya kitendawili, sisi tulikataa yeye tangu zamani, tulikataa baba yake 1969. Miaka hiyo yote tulijua ni mtu bure, hakuna pahali naweza peleka yeye nyinyi. Na sasa amekataliwa Pwani, nyinyi mumekataa yeye, amekataliwa Ukambani. Sasa Rais Uhuru Kenyatta anajaribu kumsukuma kwetu, tumkubali, tumekataa. Nyinyi mumekataa, mumekataa. Pale kwetu tunalazimishwa tumkubali na polisi na machifu. Kama sisi, mimi wanashikaga mimi Friday, sijui kama hatanishika leo, mtanilinda, mtanilinda. Sasa wanafikiria kama wameshindwa kutisha Rigathi Gachagua, mtu mdogo, watawezana na huyu Mudavadi? Watawezana na huyu Wetangula? Nyinyi watu ya magharibi, watu ya pwani, msiogope. Kama sisi hatuogopi Uhuru Kenyatta, nyinyi ndio mtaogopa? Nyinyi ndio mtaogopa? Sasa anasema ati atatuma Matiang'i hapa alete askari ati walazimishe nyinyi kupigia kitendawili kura. Mtakubali? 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 Sisi nataka kusema namna hii, wewe rais, tafadhali wachana na huyu Musalia, wachana na huyu Wetangula. Hawa ni viongozi ambaye wanaheshimika. Wewe umekuwa na wakati wako, maliza zile siku zimebaki, ukwenda wapi? Alafu wachie Wakenya nafasi wajipange vile wanataka. Iko makosa deputy president wakishikana na Musalia? Iko makosa wakishikana na Wetangula? Si nyinyi ni majirani hapa? Sasa majirani wakielewana, mtu wako huko Kiambu shida yake ni gani? Mtakaa pamoja, mtaunga hii viongozi mkono, mtaogopa? Mtaogopa? Wangapi wanasema hao viongozi waendelee pamoja? Asanteni sana, Mungu awabariki.